Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mafanikio ya wimbo wa Harmonize Konde Boy, lakini vile vile itagusa pia kuhusiana na issue ambayo BABALEVO ameamua kuizungumza kumuhusu msanii ambaye Harmonize amemshirikisha katika ngoma yake ya I Made It. So I Made It bwana imekuwa ni moja kati ya track ambazo kwenye upande wa video kwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba ni moja kati ya track ambazo zimepokelewa vizuri sana tokea ilivyotoka. Bwana, na video hiyo bwana, of course ilivyotoka tu siku hiyo hiyo ni kwamba ikafika namba 3 on trending, na ukizingatia ni kwamba imetoka nyakati ambazo kuna ngoma nyingine pia ambazo zimekuwa zikifanya vizuri na zenye nazo pia zilikuwa zimeachiwa. Kama vile kwa mfano nyimbo ya Nandy bwana ilikuwa inafanya vizuri almost wiki mbili mfululizo ikiwa iko namba 1 on trending, kiasi kwamba hata Diamond alipokuja kuachia wimbo wake wa Mapozi haukufua dafu kwa ngoma hiyo ya Nandy. Sasa basi ni kwamba hiyo ngoma bwana ilivyotoka ya I Made It imefika namba 3, ikiwa wakati huo nyimbo ya Nandy ilikuwa namba 1, namba 2 nyimbo ya Diamond Mapozi, namba 3 ikawa ni wimbo wa Harmonize Konde Boy ambao unakwenda kwa jina hilo la I Made It. Na ukiangalia ni kwamba baada ya hapo ngoma ya Diamond ika gain momentum na ikafika namba 1, namba 2 ikawa nyimbo hiyo ya Nandy ya Da Remix akiwa amefanya na Alikiba, alafu nyimbo ya I Made It ya Harmonize video ikawa namba 3 on trending, na mpaka sasa hivi ukienda kwenye YouTube upande wa music trending basi utakuta hivyo kwamba namba 1 Mapozi ya Diamond, namba 2 Da ya Nandy na Alikiba, na namba 3 ni I Made It video ya Harmonize. Lakini ukija kwenye general trending huko huko YouTube utakuta namba 1 ni nyimbo ya Harmonize iko on trending namba 1 kwenye upande wa general trending kwa sasa hivi huko YouTube. Na ukiangalia ukiachana na namba 1 ikiwa ni video ya Harmonize, namba 2 ni habari nyingine, alafu kuna habari ya mambo ya msiba wa Lowassa ikiwa ina trend namba 2, alafu namba 3 ikawa ni video ya Diamond Mapozi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa YouTube. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba ngoma hiyo bwana imepokelewa vizuri kiasi kwamba sasa hivi kumekuwa na figisu figisu, na watu ambao wameanzisha figisu hizo si wengine au si mwingine bali ni BABALEVO. BABALEVO bwana amejitahidi sana kuikandia nyimbo ya Harmonize, amejitahidi sana kuchafua brand ya Harmonize kwa muda mrefu akidai kwamba walikuwa wanapigania milioni 5 kasino, lakini baada ya hilo bifu kuanza kupotea au kufifia kwa sasa hivi ni kwamba kitu kipi ambacho kimekuja kuhappen bwana ni kwamba BABALEVO bwana amekutana na habari ya msanii ambaye ameshirikishwa katika wimbo wa Made It ambaye anafahamika kwa jina la Bobby Shmurda. Tunafahamu kabisa kwamba Bobby Shmurda ni rapper kutoka Marekani na alishawahi kuaga jela kwa muda kama wa miaka 7 hivi and then akatoka. Na ukiangalia huku upande wa Bongo huku pia BABALEVO naye pia alikuwa jela mwaka mmoja and then ametoka. Na BABALEVO alipigwa na Harmonize Casino, akasema kwamba yeye hakutaka kabisa kumrudishia Harmonize kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba maisha ambayo aliyapitia before ni kwamba alienda mpaka alifungwa na nini, na sababu ilikuwa ni hiyo hiyo kupiga watu. Sasa BABALEVO ameposti kipande cha video ikiwa inamuonyesha rapper Bobby Shmurda ambaye ameshirikishwa katika wimbo wa Harmonize I Made It akiwa London huko Uingereza bwana. Akiwa anazichapa katika moja kati ya kumbi za starehe ambazo alikuwa akiperform. Kuna ugomvi ulitokea na akawa ameanzisha fujo kweli kweli. So hii issue bwana imefanya BABALEVO bwana apate nafasi ya kumkandia Bobby Shmurda kwamba msanii ambaye Harmonize amemshirikisha ni kama Dudu Baya, kazi yake ni kupiga watu huko Marekani na pia vile vile amepitwa na wakati. So hicho ndo kitu ambacho BABALEVO bwana ameandika. Ameposti hiyo video ikiwa inamuonyesha Bobby Shmurda akiwa amelianzisha balaa huko Marekani katika moja kati ya klabu maarufu tu, sorry, sio Marekani, hii ni London Uingereza, wakati alivyokuwa ana perform ameanzisha ugomvi, and then at the end of the day ni kwamba BABALEVO ameiposti hiyo alafu akaweka hapa ujumbe ambapo hapa yeye BABALEVO ameandika bwana do I say mimi nilisema kwamba huyu ni Dudu Baya wa huko kwao mkanibishia. So ameposti hiyo habari. Sasa hapa bwana wadau wamekuja kuweka maoni yao baada ya kuonekana watu wameona kama vile BABALEVO anatafuta tu visababu vya kuishusha pia vile vile ngoma ya I Made It ya Harmonize. Ngoja nikusomee comment ambazo zimejitokeza. Bahati nzuri ni kwamba BABALEVO akiposti vitu vyake huwaga hana uoga wa kuzima comment kama the way ambavyo H Baba anafanya. So hapa kuna mtu hapa anaitwa Colgate TZ amesema kwamba bwana, kama unataka BABALEVO apigwe tena like hapa. Kwa mtu ameandika hivyo, huyu nadhani hii ni kutokana na kwamba watu wanaona kama vile bado BABALEVO anamfuatilia sana Harmonize mpaka leo hii, japokuwa juzi tu hapa ametoka kuchezea kipondo huko club. So watu wanaona kama vile anatakiwa apigwe tena. Kuna mtu hapa anaitwa Majidi amekuja ameandika kwamba bwana, I'm from Indonesia, I don't know Swahili but BABALEVO ni siwezi kusoma, ni tusi huyu jamaa ameandika la Kiswahili by the way, japokuwa amesema kwamba yuko Indonesia na Kiswahili hajui. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Life of CJ ameandika bwana, Konde Gang wote naombeni mlike hapa. Kwa mtu huyo bwana, video ya kitambo usichokijua kadri ya unavyoposti vitu negative kumuhusu Harmonize unazidi kumpandisha. Bora ungeendelea kuposti kuhusu bosi wenu Mwambino, ila unazidi kumpa Konde ushindi. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Rasi The Love anasema kwamba bwana, sasa ndo naelewa kwa nini Harmonize alikupiga. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli hapo hamna msanii. Kuna mtu anaitwa Thomas ZP3 amekuja hapa amecomment ameandika kwamba amewatoa namba 1 trending. Mmekaa siku moja tu ya jana, leo hii kawatoa. Naona mmeumbuka kabisa na mmeshaanza kuchanganyikiwa wewe na mmeo Diamond. Ameandika hivyo kwamba BABALEVO bwana naona amepanic baada ya Harmonize kutoa ngoma yake na ngoma ile kwenda on trending namba 1 na kuishusha mapozi kwenye upande wa general trending, ukiachana na music trending. Umeona bwana. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, tafadhali naombeni BABALEVO apigwe tena. Huyu jamaa anafaa kupigwa tena kwa mara nyingine. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Chris Designer anasema bwana, kiukweli alitaka kumpiga BABALEVO wa huko Ulaya, kwa hivyo ni vitu vya kawaida tu. Bwana, kuna mtu ameandika hivyo. Yani comment kusema ule ukweli ni kwamba comment bwana zimekuwa nyingi sana, na by the way kitu ambacho cha kustaajabisha ni kwamba katika page ya BABALEVO ameweka vitu ambavyo vinamkandia Harmonize, lakini mashabiki hapa BABALEVO sijui tunaweza kusema kwamba sijui hana mashabiki au labda watu ambao wanakuja kucomment kwenye page yake, nadhani wote ni mashabiki au wengi wao ni mashabiki wa Harmonize, kwa sababu hakuna hata mtu, yani watu waliomsupport ni wachache. Wengi sana wamekuwa wakimcrush na kumsema vibaya. Umeona bwana eh? Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana wanataka tena boya akizingua wanamgonga. Kwa mtu anasema tu BABALEVO wewe ni mchokozi sana. Huyu anakwenda kwa jina la Makabi Official. Kuna mtu hapa anaitwa Isa King amesema bwana, huyu mwamba unamchokoza mwenyewe ila hutaamini akiamua tena kukupiga. Kwa mtu anasema bwana, nyampua utapigwa tena, bora utulie. Umeona bwana eh? Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Hadija Viwanja anasema bwana, ndio maana ulipigwa kumbe kwa mambo kama haya. Kwa mtu mwingine anasema bwana, sasa wewe umechukua clip ya mwaka 2000 huko unakuja kuiposti leo. Kwa mtu mwingine anasema bwana da, bwana kusema ule ukweli BABALEVO ni lastborn wa taifa na ni mchokozi sana. Bwana hapa hii issue ya BABALEVO kuitwa lastborn wa taifa ni kutokana na kwamba tokea alipopigwaga na Harmonize ni kwamba BABALEVO aliweka posti 16 kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa zote zinamuhusu Harmonize. Yaani posti zote hizo 16 zilikuwa zinahusiana na issue ya yeye kulalamika kwamba amepigwa na Harmonize, kitu ambacho watu wakaona kama vile jamaa anadeka. Bwana, kupigwa ni kitu cha kawaida kwa mwanaume. Kwa hiyo ukipigwa unachuna, unaendelea na mambo mengine. Lakini BABALEVO ni kwamba ameenda kuchukua PF3 ya kwenda kutibiwa, amechukua RB kwamba amepigwa, anataka kumchukulia hatua za kisheria mtu ambaye amempiga ambaye ni Harmonize kwa mujibu wa kitu ambacho yeye amekisema. Lakini pia vile vile hakuishia hapo, ni kwamba BABALEVO akaongezea kusema kwamba BABALEVO bwana akaongezea akiwa anadai kwamba kitu ambacho akiwa anadai kwamba amevumia sana shingo, lakini pia vile vile akaweka posti nyingi tu akiwa analalamika kila siku, akawa na posti labda anashindwa kulala, akifa Harmonize akamatwe kwa sababu yeye ndo atakuwa amemsababisha kifo chake kwa sababu amemuumiza shingo. Akaja tena akaposti kwamba kesi inaenda mahakamani, akaposti na kwamba ameshindwa kwenda kufanya biashara au kazi ambayo alitakiwa aende kufanya Dubai. Umeona bwana, akaposti mpaka visa kwamba bwana ameshindwa kusafiri kwa sababu shingo inamuuma. Ndio maana wadau wakaona kwamba jamaa ni kama vile anadeka, kila siku anazungumzia kitu hicho hicho kimoja tu baada ya kupigwa na Harmonize. Ndio maana watu hapa wamekuja wamecomment, wamemuita Lastborn Wa taifa, kwa sababu kuna hiyo tendency ya kwamba last born huwaga wanalalamika au wanadeka sana. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.